Hello, hello, what's up? What's going on? What's popping in manze? Jfly Commander kama kawa. Nilikuwa nimwambia nitakaa mtu. Nilikuwa nimewambia nitakaa nilikuwa nimewashow nikifika kwa light, kwa ring light tutabonga mama 2. Hii light inakaa inanichoma sana, acha tupunguze light. Acha nipunguze light. Dakika moja, dakika moja. Acha tupunguze hiyo light. I like ikaleja ni bamba. That's not good to me. Ah, iko fine so. Iko fine. Ah, hii light bado haijanibamba. Ngoja, acha ni change. Acha ni change. Acha tutumie light. Acha tutumie light. Hii light I think iko fine. Ehe, anyway, mko vipi manze? Mko vipi? Mko vipi guys manze? Hapa nilikuwa nataka tuchenjiane mind alafu tujue what's up, what's going on, what's popping in manze. Wale wasee wa kubebewa akili wako wapi? Unajua hii dunia manze, watu wako wengi na wako different manze. Kuna wale watu wa kubebewa akili, kuna wale watu wenye wanajudgingi mtu juu wamesikia ni mbaya. Acha nikwambie manze, ile kitu yenye mnafaa kufanya ni mtu akikwambia mtu ni mbaya, hapana sikiza mwenye amekuja kuambia mtu ni mbaya, sawa? Unafaa wewe mwenyewe ujue mtu ni mbaya kivipi. So unafaa ukuwe mwenyewe, yani sio usikuwe mtu wa kupenda kubebewa akili like tu unaambiwa kitu yeye ni hivyo, sawa? Utakuja umake wrong decision, una get ukiwa mtu wa aina hiyo unafaa unakuwa like mtu akikuja kukwambia kitu like huyo ni mbaya, we hapana sikia huyo sana, alafu unaenda kujaji yule msee ama unaweza kufanya nini ama nini ile kitu yenye iko ni ukisikia mtu ni mbaya, wewe unafaa we mwenyewe umchunguze ni mbaya kivipi like that. Umeget hiyo point? Eh. Si pombe, sawa. Niko fiti na siko maji, niko fiti na siko maji. Anyway, mniambie story mazee, alafu nipigie mastori nijue ni aje hapo hivyo. Wale watu wamenijua juzi, mnitumie emoji ya love, ile love ya red ama ni orange ama inakuanga ma blind color ama color blind, yeah, like that. Nitumie kama umenijua juzi, nitumie emoji ya love. Kama ulinijua kitambo, tuma kale ka emoji ka smile hapo hapo haraka haraka, by the way niko serious, sawa? Tujue wale wasee wananijua. Nataka kujua watu wananijua, napenda kuwa connected na nyinyi wasee, alafu tunapiga story, tunachenjiana mind, alafu tunajua ni aje, alafu tunajua dunia inatupeleka wapi. Ama vipi? Nawacheki manze, mjoin kabisa, mjoin, join, join. Nimeona Jamka, nimeona Balan, nimeona Raquel Mwelu, nimekucheki. Nawacheki, ninawauona manze. Nataka tuchenjiana mind hapa alafu tujue ni aje. Ama vipi? Alafu nilikuwa kitu kingine nilikuwa nimewambia wale wasi wanakuanga na hasira za ufala. Hizo hasira za ufala ufala, wase wache kuwa na hasira za ufala, pia uta make decision yenye ni fake. Sawa, mi kwanza hata mimi mabeshte wangu, mi sipendangi kukaa na beshte ako na hasira za utoto. Watu wakasirika kasirika haraka haraka, mi huwa siwapendi. Sipendangi watu wakasirika kasirika ovyo ovyo. Sababu mimi mwenyewe huwanga sikasiriki haraka, sikasiriki haraka, lakini nikikasirika mi hukuwa mgori ile mbaya manze. Hasira tuliacha kitambo, stori za vita tuliacha kitambo, tuliachanga ile enzi. Siku hizi ni watu kukaa chini na kuongea na kuelewana, si ndio? Hiyo stori za mahasira hiyo tuachie wale watu wanatusiana huko hivyo nini. Na by the way, before TikTok ifungwe, unajua TikTok inafungwa. So before ifungwe, mnifollow pale YouTube, tukue tunaongeleanga huko YouTube sasa. Mi watu wangu wa TikTok nawatuma kwa YouTube, huko ndipo pale mtakuwa mnanipata. Juu hii nasikia inafungwa. Anyway, nasikia Nyako ametusi watu huko hivyo. Sijui nimuingilie, lakini wacha niachane tu na yeye. Tutakosana tu bure, wacha niachane tu na Nyako. Si ndio? Ati ni mshosho, kuna mtu amemtusi, kuna mtu amesema Nyako ni shosho. Sasa Nyako amekasirika, amesema atafungia huyo mtu account. Ati amemtusi shosho na yeye ni dem. We, kwa Nyako anakuanga dem, anakuanga shosho. Anakuanga dem wewe, wewe ni under 18. Wewe, wewe ni dem.
Ehe, anyway, sasa mniambie story manze, mimi sijaona emoji hapo. Nimewambia mtume emoji, emoji ya love, hiyo ni kumaanisha ni watu wamenijua soon. Hiyo emoji ya kusmile ni ya watu walinijua kitambo. Hebu tumeni hapo hiyo ma emoji zikam. Ama ni aje? Yeah, yes. Niambie hizo mastori alafu tujue ni aje tuchapiane ma one two like that manze. Wale watu wenye wako online na mnifollow pale hivyo, mnifollow YouTube, YouTube Jfly Commander H kama kawa. Lakini leo niko na nyinyi mpaka mchuli, niko na nyinyi mpaka mchuli. Mchuli inamaanisha mpaka asubuhi, wale walio wanajua. Anyway, ati hasira ni hasara manzi. Huyo mhenga aliendanga, wahenga aliendanga wapi? Wahenga walikuwa na henga mambo like walikuwa wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame, mbio za ukingoni huishia motoni. We, mbio za ukingoni huishia motoni. Aha. Beki umenipenda hata nakupenda. Sawa Beki, hapo fiti. Anyway, sasa hebu niambie, mniambie wale wahenga walienda wapi? Wale wahenga walikuwa na enga, wale wahenga, wale wahenga, wale wahenga. Nakunywa keg. Hii ni keg. Cup. Ile inaitwanga regular. Beki nimekupenda na roho yangu yote. Beki wewe. Beki kama tukunywe cheers kwanza. Cheers, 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 cheers Beki. Beki cheers. Ah, tupange tukutane tujue ni aje. Anyway, si ni show. Unanifollow pale kwa YouTube channel yangu Jfly Commander H manzi, huko napiga ma content na huwa na upload huko daily manzi. Alafu mjue kitu kingine, mimi ni chef na mupika pale Green Spot Gardens. Wale wanajua Green Spot Gardens ni wapi? Mnajua Green Spot Gardens pale iko pale hivyo bypass, hapo ndio place mukua. Mupika hapo hivyo chakula mzuri, chakula fiti, chakula safi, yani kitu tamu yenye ukikula unanipenda, sawa. So mna make sure mnakam kwa wingi na msikam kwa uchache, mkuje kwa wingi huko, mkuje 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 man. Ukifika pale hivyo mnaulizia tu Jfly, jina inajulikana huko mtaa yote mzima. Au ukipata manager unaulizia Jfly. Ai, hii keki kwani gani? Ehe. So alafu sasa manze, hapa tu mimi ni keg tu mos mos tu, sina mambo. Yeah. Pole pole tu, sina mambo, taka tubonge tu na wase tujue ma one two, mni keep too busy leo niko off manze. Alafu mtume lion manze. Tuma lion. Kila mtu akituma hapo lion mbili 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 mbili, lion mbili mbili. Koshi niko fiti, niko poa, niko fresh manze, ni mambo inachemuka huku hivi manze, napiga story na kina Beki na watu wengine huku hivi, watu wako wengi huku. Tuko hata na Ninito. Ninito nimekucheki manze. I really appreciate for that love manze. Yeah. Alafu nakunywa keg hapa polepole tu, mnaweza ni join kitaka. Ama mniambie niwabaie yenu. Niwabaie majag. Niko na escort hapa hivi, acha niteremshe keg. Nateremsha keg na hii. Acha kwanza nichafue kwanza. Ah. Ah. Hii si keg, hii ni chai manze, sikunywangi keg. Poleni. Mimi sikunywangi keg, sikunywangi pombe, mimi mtakatifu manze. Nilikuwa nataka kujua wale watu wa kujudge, wale watu wa kujudge. Unajua kuna watu wengine wanakuanga na judge. Hii ni chai, hii ni donut. Acha nipatie Koshi, Koshi uma kidogo, uma kidogo bakishie Beki. Beki uma kidogo Beki pia. Mko fiti sasa? Safi. Corner shop pia uma. Brother. Dada safi basi. Anyway, maisha inawapeleka aje?
Kama maisha ni fiti eka tick. Na kama maisha ni ngumu manze usiweke tick. Acha niwaambie kitu ingine mnapenda kuambiwa si, unajua mimi hupenda kuambiwa si ukweli. Hmm? Like tuseme kwa hii dunia usiwai fake life. Usiwahi fake life. Usiwahi jifanya unaishi poa na kumbe unaishi na njaa na matatizo mingi. Unaget? Ile kitu yenye iko ni accept life yako vile iko. Sawa. Haina haja uanze ku fake life kwa sababu ukifake life kuna madhara. Kuna kuwa na madhara na acha nikwambie madhara ndio usiseme mimi ni mbaya au nitakupoteza. Sawa. Sitaki upotee. Iko hivi. Iko hivi. Ukijifanya unaishi life poa kwa mtandao una post like uko na do, una post uko na gari, uko na gari kali, umepost uko na gari mnyama. Na sasa hiyo gari ni wenyewe, pale nyumba yenye ni nini au ni nyumba ya wenyewe. Unajua itafika day msee ako na problem akuitishe do, akwambie manze nakuona unakaanga fiti, nipatie hapo hivyo hata ya 3,000 nitakurudishia. Najua utakata tu simu juu unajuanga unakuanga na fake life. So mtu anaweza kuitisha hata 500 na kumbe hata ni kulala njaa unalala njaa manze. Una get? So usiai fake life, we ishi life yako, accept yourself vile uko tu. Haina haja ya ku fake life manze. Unajua mna fake life unajiwekea, unajifakia life alafu unajiwekea matatizo katika life yako manze. Hiyo si fiti. Una get? So ni hivyo nilikuwa nataka kuwashow manze. Ile kitu ingine nilikuwa nawaambia msikubali kubebewa akili. Kuna watu wanabebeanga watu akili, wale watu wanabebanga mtu vibaya. Eh? Sawa. Alafu kuna wale watu wengine wa kupoison watu wengine. Unajua kupoison mtu mwingine inamaanisha mtu anakuja anakuambia huyu jamaa ni mbaya, ndio ukosane na yeye mpigane ili aone mkipigana afurahie, sawa. So mwenye mjuange mkianza kupigana kuna place mtu anataka kubenefit, sawa. So ile kitu yenye iko ni msikubali kubebewa akili, una get? Weka rada yako mazee, fanya mambo yako. Mastori za vita siku hizi zilishanga saa hii, story ya vita ilishanga. Ukipiga mtu ngumi wewe ndani, hata utaamini, sawa. So ile kitu yenye iko ni tupendaneni na tuheshimianeni, sawa. Alafu kitu ingine acha nikuambie tena, kitu ingine mnafaa mjue ni like this like that. Mcheki mtu akiwa sonko, akiwa milioni fulani, as long as akusaidii na hata bob, sio muhimu kwake na hizo pesa zake, sawa. Sio muhimu kwa maisha yako akiwa na hizo pesa zako, pesa zake na hizo mali zake. We jitume, ng'ang'ana. We jirani wako mwenye anaishi hapo karibu, huyo ndiye anaweza kusaidia kushinda ule mtu ako na pesa nyingi kule hivyo. Kwa hivyo msiai tense ukiona mtu ati ni sonko, akwenda huko na pesa zake, kaa kusaidii chochote, sio muhimu kwako. Ile kitu yenye iko ni tunafaa tupendane na tuheshimiane, si ndio? Respect and discipline. Unafunza mpaka hata ni discipline za kijeshi. Hizo ni mambo za kijeshi. Kuna kuanga na respect and discipline. Ukiwa na hizo vitu manze, hakuna place huwezi kaa. Ukiwa mtu as in respect and discipline kumaanisha unapenda kila mtu na huwa unasikiza mtu vile anakuja na idea yake hapo hivyo, anakuja kwa advice, mpatie masikio alafu msikize, usikie huyu mtu anasema nini. Maybe anaweza kuambia kitu inaweza kukusaidia. Maybe hata anaweza kuja kukuambia leo unategewa bomb, lakini juu unakuanga na dono, wewe kichwa ngumu, huwezi taka kusikia mtu ameparara. Unakuta msee like unaona mtu ameparara parara anakuja hivi, anaona ni kama ni mwizi anataka kumwibia, na pengine anataka kumwambia kitu mzuri yenye itasaidia maisha yake. So ile kitu yenye iko ni mtu akikuja hivi ama ukiwa na do, we respect kila mtu ndio uishi maisha mrefu kwa hii dunia na upendo, sawa. Inajua unaishingi place watu wanaulizanga, "Eh, huyu jamaa atakufa lini bana?" Juu umesinya watu na hizo pesa zako, umekuwa na maringo, umekuwa na madharau, yaani mpaka ni mwabo anaulizanga utakufa lini. Unaget? So ile kitu yenye iko ni penda kila mtu ukiwa na do ama ukiwa hauna, we penda tu kila mtu, alafu don't fake your life, alafu usikubali kubebewa akili. Hizo vitu zote ndio nawaambia, sawa. Mjichunge alafu mjiathari manzi na mkae tu fiti. Unaget? So ukiwa msee mwenye uko na do ukose kusikia wasee wenye wako down, pia ujue ni ngori. Unaget? Kwa sababu huyu jamaa anaweza kuja hata kukuambia leo nimesikia pahali watu wanasema wanataka kukulipua na bomu, sasa ukae rada, lakini juu huwezi taka kumsikiza, eh? Unatoka na gari yako mbio, unaona huyu ni mwizi anataka kukuibia, unaambia watu mtoe hapa, sitaki kumuona, alafu unapanda kwa gari yako unaenda unaenda unakufia huko mbele.
Ni ya nini hiyo sasa? Pesa zako zote unaziacha. Sawa. So ni hivyo sasa, msikubali kubebewa akili. Kitu ingine nimesikia ni like huyo baba Talisha ama anaitwanga Baba Talisha, sijui nani huyo. Huyo mwenye alikuwa anasanya pesa za mazishi. Alikuwa anaitwa Baba Talisha. Msimbebe vibaya alafu msimchukie. Iko hivi. Unacheki hata kama mtu mwingine angesanya hizo do za mazishi, kama ingekuwa Baba Talisha, kama ingekuwa hata ni Nyako ama ikuwe ni nani, bado tu mngesema hiyo pesa ilikuliwa. So na get so haina haja mjudge ama nini nini, yeye alicheza mambo yake. Si familia haijalalamika, kama familia haijalalamika mbona raia ilalamike? Sawa. Ile kitu yenye iko ni mjue Baba Talisha alicheza game yake fiti, alifanya mambo yake akakuwa poa. Nilikuwa kwa mazishi by the way ya Chira. Kulikuwa na Otile Brown, kulikuwa na Steven Kasolo, kulikuwa na huyu mama mwingine anachezanga, anakuwa na behavior za Rose Muhando yule anacheza chezanga, anaitwanga nani? Syokau. Syokau alikuwa huko. Nani mwingine, nani mwingine, nani mwingine? Kulikuwa na maselebu wengi sana. Tulikuwa na akina Jude Magambo tulikuwa nao, Manzi wa Mombasa, Manzi wa Nairobi nilikuwa naye kwanza kwa gari moja. Huyo ndio tulikuwa tunaenda naye. So security ilikuwa, kila kitu ilikuwa fiti, tulizika kijana kwa njia poa, kwa njia inafaa. Kwa hivyo iko fiti, lakini hapo kwa story za do ndio nasikia watu wakisema oh, Baba Talisha sijui alikula do sijui nini nini. Mi sioni kama like, lakini siwezi sema more but ni hivyo. Msimjudge. Ingekuwa hata mtu mwingine bado tu angesema alikula. Na get. So ni hivyo manze. Before TikTok ifungwe ndio nilikuwa nimewashow mnifollow pale hivyo nini? Pale hivyo YouTube na IG Gfly Commander H kila place. Hivyo hivyo kila pahali manze, alafu usigoda wabariki manze. Muishi fiti na mpendane, sawa? Hakuna kuchukiana. Hakuna kuchukiana. Wewe kama unaishi kwa plot ama unaishi kwa apartment, make sure umejuana na watu unaishi nao kwa plot, sawa? Kuna watu wengine wanajifanyanga wataka kujua majirani wao. Ati huyo hata nishingi hapo lakini hata simjui. Anasinanga shughuli. Usiseme hivyo bro. Penda kila mtu alafu ujue kila mtu anaishi hapo. Mkuwe mabeshte tu, yani mkuwe mnaongea. Ndio next time mnaweza mkasaidiana. Unaenda place huko hivyo kofia huko hivyo na neighbor yako anapita hapa hakujui. Juu hutakangi kuonekana. Yeye anapita tu hapa kando yako wewe umekufa. Hakujui. So ile kitu yenye iko ni mnafaa mnajuana, mnafahamiana, nyote mnafahamiana. Asubuhi mkiamka hivi upate mtu hapo anatoka ametoka hapo nje anaotajua kwa hiyo apartment, unamgotea, mnasalimiana, mnajuana, mambo inakuwa fiti. Una get? Hivyo ndio vile iko manze, alafu si tuonane next time manze. Next time ama ni aje? Ama niendelee nisiendelee? Kama mwenye anataka niendelee aseme hapo kwa comment. Sai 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 tu nimepatia dakika 2. Nimepatia 2 minutes. Tuendelee kuchenjiana mind au vipi? Hivyo alafu nijue alafu mambo inakuaje manze. Nakuanga advice mkali manze. Kitu ingine sasa tena acha sasa tena niwaambie tena, unajua nawapendanga sana. Hiyo sasa nayo hii ni message ya ma managers. Ma managers place yenye muko, ama kama una train kukuwa manager ama nini, ama de ingine, ama unasimamia watu wengine, kama unasimamia watu wengine like God amekuteua ukuwe ule mtu mwenye anasimamia wengine wakifanya kazi. Hii message nitaka ikufikie, iwafikie ma managers. Hii message yangu ifikie managers wote wote, una get? Ile kitu yenye unafaa kujua managers ni hivi. Hao ma staff mnakuanga mmeandika job na nyinyi ndio mnakuanga juu yao, so mnafaa kuwa respect. Hao wanakuanga wazazi wa watu pia, mjue hivyo. Sasa unaona unakutanga manager anapigia mtu kelele mbele ya customers. Hiyo ni tabia mbaya. Unakuta managers ndio huyo amekuja na hasira yake, amepigia staff kelele mbele ya customers. No staff hata ni baba ya mtu, hata pengine ni bibi yake anamserve hiyo day. So ile kitu yenye iko ni manager staff akikuwa na makosa, unakuja unamuita polepole kwa wengine, unamwambia mambo kama kiasi tu dakika moja, naomba tu kuje tuongee kidogo tu. Alafu unamuita polepole kwa ofisi, ama kwa ofisi unamuita kwa ofisi yake huko juu, yako huko juu, Unamwambia makosa yake, ana understand, anarudi job na anaendelea kufanya job, lakini sio upigie mtu kelele mbele ya watu au ni wazazi wa watu bana, sawa? Tuheshimiane kwa kazi, una get? Tuheshimiane, hapana pigia wazazi wa watu makelele kazini. Hiyo message iwafikie. Mkuwe na adabu, mkuwe na adabu na staff pia nyinyi nao mfanye kazi fiti, mjitume. Najua mnachokanga staff manze, lakini inabidi tupige mboka juu kuna place una aim. Ama ni aje? Sawa, hiyo message ifikie managers wote kule mtaa kote kote manze. Lakini bado managers wetu tunawapenda, asanteni kwa kutupatia job, lakini mtu respect pia vile inafaa, alafu pia sisi tutawapatia respect yenye inafaa. Yeah. Au vipi? Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Hamjasema kaa niendelee, see next time. Nawapenda. Nawapenda, nawapenda wote bana.